Andũ aitũ mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Mimi mambo yangu ni machache sana kwa sababu viongozi wameongea. Jambo la kwanza, tumekuja hapa kwa niaba ya serikali, tumetumwa na Mheshimiwa Rais. Mimi na waziri mwenzangu, waziri wa barabara Mheshimiwa Davis Chirchir. Tuko na PS wetu wa barabara Mbugua ambaye ametoka hapa Kiambu, na tuko na viongozi wa Kiambu hapa wakiongozwa na leader of majority. Tuko pia na Mburu Kahangara, tuko na Wamashukuru, tuko na Kawanjiku mbunge wa hapa. Na mimi nataka niseme hivi, kitu ya kwanza ile rais amesema, kwanza ni kuhakikishia kwamba barabara hizi vile zinaanza kujengwa hazitasimama na contractor hatatoka site mpaka barabara ikamilike. Jambo la pili, wakati kazi itapatiwanwa na Wizara ya Barabara, vijana wa hapa na wale akina mama wanaweza kazi hii ya mjengo na wasichana, hao ndio watapata kazi hapa ya kufanya hiyo kazi. Na rais ametuamrisha hakuna kupeana kazi kwa SMS. Sijui kama tunaelewana. Na tumesikizana, ndio umeona hapa tuko na mbunge wenu huyu Kawanjiku, ndio atawasimamia, ndio atawatetea kwa engineer na kwa contractor kuhakikisha wale wamepewa kazi katika hii barabara ni watu ya hapa. Mnaamini Kawanjiku atawatetea? Mnaamini Kawanjiku atawatetea ili watu wasitolewe mbali? Kwa hivyo mradi huu utasaidia uchumi wa hapa. Akina mama ambao wanaweza pika chapati na uji na viazi, pia biashara yao itainuka, si ni kweli? Kwa hivyo kazi yetu hapa ni hiyo kazi. Kuna miradi mingine mingi katika eneo hili ikiwemo chuo cha TVET ambao tungeenda kuona, lakini saa imeenda sana, tutarudi huko. Kuna chuo cha KMTC campus ya Karuri ambao serikali vile vile imetoa milioni 200 ili kuhakikisha kwamba vijana wa hapa wamepata huduma na wamepata chuo cha kusomea mambo ya udaktari. Vile vile TVET ya Kiambaa, Mheshimiwa Rais ametoa 70 million kuhakikisha vijana wako na ufundi ambao watatumia katika kupata ajira na kuanzisha biashara zao. Hiyo ndio kazi imetuleta hapa. Kama mnavyojua, Wizara ya Usalama vile vile inahusika katika ushirikishi wa miradi ya kitaifa, coordination of national government functions. Kwa hivyo hapa, kwa sababu PS na CS wa barabara sana sana wako Nairobi, wale ambao engineer watakuwa hapa na contractor watasaidiwa na officers wetu wa National Government Administration ambao wako hapa, na mkiona mambo inaenda kombo mtuambie, ili tuhakikishe kwamba wananchi wamepata haki na wamepata faida kupitia hii barabara. Kwa hivyo mimi sina story mingi, mnajua mimi ni mtu ya usalama na kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nchi yetu iko salama, mambo ya serikali inaenda sawa sawa. Hiyo mambo ingine tutaongea wakati huo ukifika. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana, napenda vile mmekaa kwa amani, napenda vile mmetupokea hapa. That is how people stay. You stay in unity. When a project like this comes, you must embrace it. Mradi kama huu ukikuja, ujue ya kwamba hii barabara haijengwi mbali, inajengwa hapa. Faida ni sisi tutapata. Mmepokea maafisa wa serikali vizuri, mmepokea viongozi wenu wazuri, na mimi tukiendelea hivyo, wakati Mheshimiwa Rais atakuja kuomba kura siku hiyo, barabara hii itakuwa imekamilika, chuo cha KMTC itakuwa imekamilika, chuo cha TVET itakuwa ikamilika, kazi yake itakuwa rahisi. Lakini tukipiga kelele, tukianza kuzozana, maendeleo itaenda kwa wale watu wako mbali na sisi tuko hapa tuwachwe nyuma. Kwa hivyo nataka tukae hivyo, hiyo mambo ingine tutaongea tukienda huko mbele. Nawashukuru sana. Na Kawanjiku amesema kwa sababu tumefika tamati ya mkutano huu, Mwenye kufuata hii barabara, wacha niseme ukweli, si tuko hapa na mwenzangu Waziri Chirchir, mwenye kufuata hii barabara zaidi wa kwanza ni Mheshimiwa Kawanjiku. Huyu ametuwekea pressure ya ajabu. Ya pili, viongozi wa Kiambu wote, governor, senator, majority leader huyu, wabunge, vile vile wamehusika pakubwa, kwa sababu wakati walienda kule Ikulu kwa rais walimkumbusha mambo ya hii mradi. Kwa hivyo pia tunashukuru viongozi wa kisiasa wa hapa Kiambu kwa kusupport Mheshimiwa Kawanjiku kupata hii barabara. Nashukuru Kimani na Mboro kwa sababu maendeleo ikipatikana hapa mnachangia. Maendeleo kama inatafutwa lari, hata Kawanjiku anaenda huko kuwasaidia. And that is what will make Kiambu and our country to move forward. Kwa hivyo mimi nataka niachie hapo. Kawanjiku ameniambia tukiondoka, yeye atabaki hapa ili afanye ile jambo. Asante sana Kawanjiku kuja.
Simshangilie waziri kidogo men. Pigieni makofi, amefanya kazi mzuri. Si ndio hiyo? Na waziri, sisi tukuhakikishie hii barabara itafanyika. Na juu kwa sababu umeenda kwa sababu yetu. Ile wakati maneno itafika hata sisi tutaongea. Karibu sana. Andũ a Mũcatha, andũ a Mũcatha, tũraigire siasa kando na kĩhoto kando, githĩ tiguo? Ndamwĩrire mũkona ũru ndĩ babu tondũ ndingiuma ndĩ nũi, githĩ tiguo? No wakinya nĩ maendeleo. Na mnisikize kidogo, hizo barabara Waziri Kindiki ameongea, the 90 kilometers, tuko na barabara 14, 45 kilometers zinajengwa hapa kwetu Kiambaa. Nĩmũraigua? Barabara ya Duota Gathanga kumĩra harĩa Kĩambĩa, barabara ya Muongoia ĩnyitane na Gathanga, barabara ya Kiambaa kũrĩa Kiambaa gĩcagi na hau cukuru-inĩ wa Senior Chief, barabara ya Kaspat, barabara ya Mombatha yumĩre kanitha-inĩ wa ACK yumĩre harĩa, ciothe nĩ 45 kilometers. Wewe si tumesikizana watu wa Mũcatha? Twĩ hamwe? Maya Ngai nĩ mũkũnyitĩrĩra wĩra ũcio, githĩ ti mwega? Bara ĩgĩe rami, maica mathiĩ na mbere, mburoti citũ igĩe mbeca, na arĩa makĩte bara tũramera no nginya meherie ngiri bara nĩgetha bara ĩgerereke. Hau hatirĩ gũthaithana nĩguo. Tuwashukuru sana, tumeshukuru waziri kwa kutushughulikia, na sasa waziri aende, tumemwambia aende kwa.